Wa Young Africans mpya Sead Ramovic amezungumza na waandishi wa habari, na moja kati ya vitu ambavyo alivizungumza ni maandalizi yake kuelekea michuano ya kimataifa, lakini kubwa zaidi kitu ambacho amekikuta kunako klabu ya Yanga na yeye ambacho anakihitaji kukiona kunako klabu ya Yanga. Kubwa zaidi amezungumza Ramovic kwamba mpira ambao ameukuta Yanga na ule ambao yeye anauhitaji ni vitu viwili tofauti, hivyo kuna vitu vipi ambavyo anahitaji kuviingiza kwa wachezaji wajue nini hasa kocha Ramovic anakitaka kwa upande wake, aina yake ya mchezo ambao yuko nao ambao anauhitaji kunako kikosi cha Yanga ndo kitu ambacho anakihitaji. Na kubwa zaidi pia aliomba aweze kupewa muda ili aendelee kutengeneza timu ambayo anahitaji, na akaweka wazi kwamba kile kitu ambacho anakihitaji kikishapata nafasi kwa wachezaji na wakaelewa nini hasa anakihitaji, ameahidi kwamba watu watafurahi zaidi, kwa sababu aina yake ya soka ambayo analitaka ni pasi chache lakini zenye kasi zaidi. Ndo kitu ambacho kocha Ramovic anakihitaji na hicho kitu hajakikuta kwa upande wa Yanga. Hata Ali Shabani kama afisa habari wa Young Africans amefunguka na kuweka wazi kwamba vitu ambavyo amekuja navyo kocha mpya huyu Ramovic Mjerumani ni vitu vya kitofauti na watu wataenda kushuhudia vitu vya tofauti zaidi katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika tarehe 25, tarehe 26 dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka Sudani, kwa sababu amekuja na soka la Kijerumani ambalo litaenda kufanya makubwa zaidi na linaenda kuleta mapinduzi makubwa kunako kikosi cha Yanga. Utaenda kushuhudiwa mchezo mmoja hatari katika kikosi hicho. Tujuze maoni yako kwa kauli ya kocha Ramovic akihitaji muda zaidi kuendelea kufanya kitu ambacho anahitaji ukifanya kunako kikosi cha Young Africans. Kutakuwa kuna muda wa kumtosha yeye kuingiza falsafa zake ambazo anazihitaji alizonazo ili kutengeneza Yanga iliyo bora zaidi. Maoni yako ni muhimu kubwa zaidi. Usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.